Kama alivyoeleza mwanamuziki huyo.
Muziki umezaliwa kwenye maisha yangu na unaishi ndani ya mishipa yangu ya damu.
Na maisha yanayomfurahisha Asumani ndio yanayemchukiza aliyemuumba.
Kila mmoja anapambania kesho yake.
Safari zingine huwa hazieleweki wala kuridhisha mwanzoni, ingawa mwisho huleta tafsiri ya hatua zote.
Ni sawa, maisha ni popote.
Ah, chula.
Nini bwana, karibuni. Mamangu ni mgonjwa, anasumbuliwa na matatizo ya figo.
Sijamuona tena toka siku ile, na wala sijapata taarifa zake.
Nani huyo?
Unapowekeza katika biashara yoyote, mategemeo yako ni kupata faida baadaye, si ndio?
Haiwezekani mjomba, hii ni nyumba ya marehemu mama yangu.
Sandra ni kama makumbusho moja tu katika mji mkongwe wenye watu wachache. Kila mtalii anayewasili huenda kutalii pale.
Sikuwa na namna Abduli, ningefanya nini sasa mimi?